Mondi muongo bwana. Hizo bia angezulumiwa angelazwa, tuachane na hayo mambo bwana.
Eh?
Hayo mambo tuache.
Hizi B nne?
Kama milioni 4 sawa au milioni 400, B4, B4.
B B B. B nne. B nne. Yeah.
Ah, hapo mimi naona kaka nidanganya. Wewe unaona kweli?
Eh?
Mimi naona kanidanganya. Wewe unaona kweli?
Wawekezaji wake.
Ah, sasa kama wewe umeamini basi mimi nabaki.
Sio mimi.
Ah, basi wewe mimi nakataa. Sasa kama umekubali kubali wewe. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Kwani bwana tazgenius. Umemwona mmiliki?
Wa?
Umemwona CEO?
Wa?
Bigi Diamondplatnumz.
Eh.
Kwenye moja ya interview yake wakati akizindua studio mpya katika runinga yake, kuna interview yake moja ambayo imegusa hisia za watu wengi sana. Anadai kwamba alifanya ile down payment ya kulipia helicopter kama bilioni 4 ya Kitanzania. Mwisho wa siku akadhulumiwa, akataka kununua ndege, alilipia nusu, baada ya kuona akadhulumiwa helicopter, akaamua aache biashara ya ndege. Ni mtu ambaye alikuwa anataka afanye uwekezaji, lakini kama akakutana na Waswahili wamempiga. Hii unaizungumzia vipi?
Kwa miaka gani?
Anadai hivi karibuni.
Ah, Mondi muongo bwana. Hizo bia angezulumiwa angelazwa, tuachane na hayo mambo bwana.
Eh?
Hayo mambo tuache.
Hizi B nne?
Kama milioni 4 sawa au milioni 400, B4, B4.
B B B. B nne. B nne. Yeah.
Ah, hapo mimi naona kaka nidanganya. Wewe unaona kweli?
Eh?
Mimi naona kanidanganya. Wewe unaona kweli?
Wawekezaji wake.
Ah, sasa kama wewe umeamini basi mimi nabaki.
Sio mimi.
Ah, basi wewe mimi nakataa. Sasa kama umekubali kubali wewe. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Kwa nini?
Ah, mimi sitaki tu. Sitaki. Mimi sitaki.
Kwa sababu Tazi na bibi, kwa sababu alipoongea akasema kwamba akafanya issue za kufuatilia mambo, kuishirikisha serikali.
Ngoja nikwambie, nisikilize. Unajua sisi tumesoma tuna akili. Unaponunua ndege helikopta au nunui kama unaenda kununua nyanya Tandale. Mimi sitaki. Sijui wewe. Na unaponunua kitu kama hicho kuna mwanasheria wako, kuna dokumenti. Unadhulumiwaje? Yaani unaona ni rahisi tu kumchota chota mtu. Wasikiliza, mimi sitaki. Kama umekubali baki wewe. Mimi sitaki.
Na akadai kwamba ni mzungu na yupo Tanzania anaitwa Mr. T.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tuamini kwamba hizi ni katika trending za wasanii wetu.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tazi unakataa kabisa kutengeneza.
Mimi sitaki. Yaani uongo huo mtoto wangu Maila mwenyewe akubali. Hivi helikopta au ndege unanunua, gari yenyewe Isatambu pale au bingwa magari unapoenda, gari used, lakini hiyo milolongo TRA ukasaili ukanani. Sasa ndege mchezo, hayo maneno bana. Mondi naye anajishusha hadhi, riziki anayo, ila uongo nao anakosea, anajishusha blandi. B4 baba unalazwa au milioni 400, hujasikia vizuri
Na akasema baada ya kudhulumiwa hapo ndo akaanza kuswali, akaijua dunia ilivyo.
bwana. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Tuendelee, mimi sitaki.
Sasa wanasema kwamba mtu hawezi akatoka hadharani akaongea kitu ambacho hakipo.
Kwani wasanii unawajua? Wasanii wa kutafuta trending, wa kutafuta kuongelewa.
Binne nyingi.
Mondi sikatoa nyimbo.
Katoa hapi na akati.
Nyimbo si inacheza. Sasa sinatakiwa aweke manjonjo ili mzidi kumuongelea. Ujue hivi ndio hiyo B4 aliweka nyimbo gani ndio hii, hata kama umjue. Zile mbwembwe vionjo kama pilau. Pilau si mchele. Ukiwekwa viungo unabadilika unakuwa rangi gani? Kama mweusi mweusi. Haya, hivyo vionjo. Tumchukulie blaza kateleza vionjo kama pilau. Mimi sitaki. Tuendelee.
Bwana, tutoke hapo. Akazungumza sakata ambalo kuna kipindi liliteka hisia za watu wengi sana. Alisema kwamba yeye amemsaidia sana kipindi kile Fela anaumwa, kasaidia sana, akafungua group la WhatsApp kwamba ikipatikana bili yoyote sio paka ulizwe, watu walipie tu kupitia pesa yake mwenyewe. Lakini akaona maneno akawa mengi, akaamua ku step back. Ndio pale watu akasema kwamba Diamond amekataa kumsaidia Fela. Ameliweka kwamba alionyesha nia ya kusaidia na akatoa pesa, lakini Watanzania hawana shukurani. Ni kitu ambacho kilimfanya mpaka arudi nyuma, sababu familia ilishindwa kustahimili kile ambacho Platnumz alifanya. Maoni yako ni yapi pia katika hili?
Mimi naona hata ukiwa mwema vipi utamsaidia kila mtu. Mimi naona yuko sawa. Yuko sawa. Binadamu ana shukrani, hata umsaidie. Anaweza ukamsaidia sana siku ukakosa siku moja akakulaumu. Mimi naona hilo liko sawa. Kwani mamake yule Fela baba yake yule si walikuwa wanafanya kazi kwenye meneja, wewe unapata na yeye anapata.
Meneja. Ndio.
Sasa hela yake ndio imuuguze. Kwani kuna ubaya gani?
Ile kibinadamu.
Huo pia ni wema. Kwa vitu vingine tusiwalaumu watu. Kwani yule anataka Mondi asaidie dunia nzima? Kwenye ukweli tuongee ukweli, kwenye uongo tuache uongo bwana. Mimi hayo masuala ya familia, huyo Fela ilitakiwa kipindi anapata hela ajiinvest, Ajiwekeze, anapopata tatizo lake ndio itoke. Sasa anamtegemea Mondi, Mondi akifa angemtegemea nani? Vitu vingine tusiwalaumu watu, waache watu wapambane na maisha yao.
Bwana, tumalize na hiki hapa Tazgenius, tumeongea sana. Yaani kwamba kama ingekuwa sio watu kumfanyia wizi, sio watu kufanyia dhuluma, ingekuwa ni msanii wa kwanza hapa Afrika Mashariki kuwa na private jet zake Diamond Platnumz.
Oya, mimi sitaki.
Tumalize hivi.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Uniletee habari zenye akili. Usiletee habari ambazo nikimwambia mtoto wangu ananiona baba akadata akachanganyikiwa. Mimi sitaki bwana. Mimi sitaki ndugu yangu.
Bwana Tazi, tumalize hivyo.
Mimi sitaki. Tumalize, mimi sitaki.
Wewe uamini kabisa.
Mimi sitaki.
Hata kuamini au ni habari ambayo imeshwa na kituo kikubwa kabisa cha runinga.
Mimi sitaki. Sasa kituo cha nani?
Si mkurugenzi pale.
Mkurugenzi. Anakimiliki nani kile kituo? Mkurugenzi ni nani?
Mwenyewe Bigi.
Mimi G24 TV wao maiti wa nani?
Wako.
Nikiwaambia warushe hata na
Na kusema nini Tazi?
ili achukue hela yako, hiyo si muenga.
Sasa wewe maoni yako kwenye tasnia ya uganga ambayo imekuwa ikichafuliwa kwa utapeli na ulaghai ni nini?
Maoni yangu, serikali iweke mkazo, iweke misingi, protocol nzuri, hao matapeli watakimbia wenyewe. Serikali si imetusahau? Na kama imesahau, kila mtu akisoma rubadili akijua miti miwili mitatu, kama mimi ninafundisha dawa online na kutaga clip, wamekopi clip zangu na wenyewe wanafundisha dawa. Sasa kama mtu hajaniona mimi, si anaamini huyu dawa akafundisha huyo. Kwa hiyo tunanyamaza, serikali si imetutupa na sisi ni watu muhimu. Kama imetutupa tunanyamaza, siku ikitukumbuka tutasema inshallah.
Ni kama serikali imewasahau.
Imetusahau, kwani uongo? Kama wanaogopa kusema, waliowateua wanashindwa kuambia. Ukishasajiliwa ni kama mtoto yatima, unatelekezwa. Hatuna misingi, hatujawekewa misingi mizuri. Mbona Bongo Movie sasa hivi wana misingi mizuri? Hata AY sasa hivi hawa wasanii anawasimamia vizuri, Makonda anawasimamia vizuri. Basi hichi kitengo huyu waziri aliyepewa zamana, na sisi hatuone, kwa sababu sisi ni watu muhimu, tunawatibia watu mpaka wakubwa ambao watakiwa watajwe na wanasaidika, mambo yao yanaenda. Sasa kwa nini sisi tunasaulika? Tunaonekana washirikina.
Sio kwamba mnaonekana loko sana.
Loko wapo. Mwanzo wa kuwa international lazima uanze loko. Hata mtoto azaliwi na kutembea. Kwa hiyo serikali ilitakiwa sisi tulelee, itufuge, ituandalie misingi, tukae katika mfumo mzuri. Hata sisi tuliokuwa tulianzia loko. Kwa hiyo hiyo ipo, hakuna anayeanza 12, anaanzia 1 mpaka anaifikia 12.
Maana kuna mtu akapitisha akasema kwamba yeye ndo maana palimshinda akaamua ende zake USA akalibata.
USA wale wanaenda USA sio kwamba ngoja nikupe kodi mdogo wangu. Mimi hapa ukiingia ofisini kwangu nina booking ambazo watu wanasema tutakulipa dola sijui ngapi, tunaomba uje ututibie. Mimi kilingeni kwangu nina watu, siwezi kuacha watu karibu 10, 30, 50 niende kwa ajili ya mtu mmoja, atanilipa vipi? Wale wanaoenda Marekani kilingeni kwao kapaangalie, pameota majani, hakuna anayemwamini kwa sababu si mjanja.
Utaicheze.
Ni mjanja.